Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo tunakwenda sehemu ya nne ya surati Al-Fajr, na jana tulisimama katika aya kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka, hatujasoma, lakini aya zilizopita tukizipitia mbio mbio, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha namna gani binadamu wanapojaribiwa na kutiwa katika mitihani, akapewa utajiri akajiona kama amekirimiwa na ameneemeshwa, Mwenyezi Mungu anampenda, ati sivyo hivyo. Na yule aliyepewa hali ngumu, aliyejaliwa hali yake kuwa kidogo matatizo matatizo na ngumu na ufakiri na umaskini, halafu yule akajiona kama kwamba ameonewa, amedhalilishwa. Na hii ni desturi ya binadamu tulivyo, kuto kuelewa dini vilivyo. Tunawatazama wale waliokuwa dhaifu kwa jicho la kama kuwadharau na kuona kama ni wanyonge. Wale wenye mali namna wanavyowatazama wale madhaifu kwa kuto kuwapa haki zao za kuheshimiwa na kuonekana sawa ni wao na sawa sawa na wao, ikawa kuwa wanawadharau na kuwa kejeli na kuona dhaifu, mpaka anafikiria hii balaa gani imekujaliwa maskini, watu wote wananiona wananidhalilisha, hawaniwekei heshima. Ni makosa hii yote katika mitihani ya Allah. Aliyeumba Allah ndiye aliyemfanya huyu tajiri akamneemesha kwa mitihani aliyopewa, na huyu kamfanya masikini na hali ngumu kwa mitihani pia aliyopewa. Bali mtihani wake ni mdogo lakini mkubwa. Mdogo kwamba masuala ya kimali yatakuwa ni madogo, lakini ukubwa masala ya kujidhalilisha na kuona kumtuhumu Mwenyezi Mungu kama kwamba amemdhalilisha, hilo ni kubwa pia. Kwa hivyo wote katika mitihani, kila mmoja aseme alhamdulillah, amshukuru. Kwa mwenye mali aseme alhamdulillah, shukrani zake atazame ile mali kwanza, njia gani kaichuma, njia halali, vipi ataitumia katika sehemu ambazo Allah atapenda zitumike, katika kusaidia wanaostahiki. Ukiona maskini wanakula njaa, wanakufa na njaa, Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema ujue kwamba matajiri wamewadhulumu haki zao maskini. Ukiona maskini wakufa na njaa, ujue kwamba matajiri ndio wizi walionyang'anya haki zao, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejaalia nidhamu ya utajiri na umaskini kwa ajili nini? Kwa ajili aliyekuwa na nguvu amsaidie aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa na mali nyingi amsaidie aliyekuwa na asiyekuwa na cha kumtosha. Hivi ndivyo nidhamu takaful wanaita atakaful fi Islam. Kwa hivyo hapa utaona kwamba ukosefu na haki za wale waliokuwa maskini na dhaifu walionewa. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawachi haki ya kila mmoja akimpa. Wala wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haonekani yule maskini kuwa ni dhaifu kwa maskini wake, wala mwenye mali kwamba yeye ana heshima kubwa sana kwa mali yake. La, wallahi haikuwa hivyo kabisa. Wala asingelikuwa wakati wa kuiteka Maka akamwambia Bilali, yuko wapi Bilali? Panda juu ukaadhini. Bilali mtumwa aliyeteswa kila aina mateso, mweusi, sio kama Mwarabu. Maanake Waarabu wasijisifu wakasema sisi dini yetu imekuja kutoka kwa mtume wetu Mwarabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa anasema hakuna farq baina arabiyin wa ajamiyin wala baina al-aswad wal ahmar illa bitaqwa. Bas. Na aya dalili wazi ya kuonyesha ya nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Bas, nimekujalieni mkuumbeni kwa makabila na mataifa, basi mpate kujuana. Bas, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyekuwa mbora na mwenye kuheshimiwa kwa Allah ni yule mwenye kumcha Mungu zaidi. Bas. Kwa hivyo ukabila, ujinsi gani, rangi, sijui nini, haya yote yawekeni pembeni, hayana maana kwa Mwenyezi Mungu haya, wala hayamsaidi kitu ila kumpeleka katika ujinga tuna ujahili zaidi. Na hivi ndivyo dini ilivyokuja kuwafahamisha kwamba watu wote mmeumbwa, kullukum min adam wa adam min turab, nyote kutokana na Adam na Adam kutokana na nini? Na udongo. Kwa hivyo la huyu asifikiri kwamba amekirimiwa, wala huyu asifikirie kwamba nini amedhalilishwa na Mwenyezi Mungu, amenini, amemtia unyonge, abadan, kalla. Lakini nyewe wenyewe mliokuwa matajiri nyewe mnawafanya wale maskini waone waunyonge kwa tabia zenu juu yao.
Kalla bal la tukrimuna al-yatim, hamwakirimu mayatima, wala tahadhuna, hamhimizani hawa kuwahimiza hawa na hawa, tahadhuna ala nini? Ala taami miskin, katika kuwalisha maskini. Wawili hawa haki zao ziko kwa kila tajiri. Wawili hawa yatima wal miskin hawa, ikiwa hawajakafiliwa, ikiwa hawajapewa haki zao na matajiri, basi wataulizwa matajiri, kwa nini hawa walikuwa maskini hata afika mtu siku mbili hajala, eh? Kweli wengine wanaomba izzatu nafs, nafsi zao si nyepesi kukaa kapita pita kaomba tu. Naam, yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf, mtu asiyemjua anaona kama tajiri anavyo vya kumtosha, yani kutokana na ile ifa kwamba nini, hapendi kunyosha mkono kabisa, ana khiari kukaa na njaa. Taarifuhum bisimahum, mnaweza kuwajua na alama zao tu, mdomo, macho yote yameingia ndani, imefanya piga weusi, kwa nini njaa? Kumbe hajala siku mbili. Taarifuhum bisimahum la yasaluna nasa ilhafa, hawakai wakaombaomba kwa kushikilia mkamata nguo bwana kasina kuingia shilingi 5 ngine, hakuna sasa. Kwa hivyo ni mtu kujua tu mwenyewe, akatizama akamtizama fulani anastahiki, tolee shilingi 1000, 2000, 3000 mpe, 5000. Naam. Sasa hapa tumesema bal la tukrimuna al-yatim wala tahadhuna ala ta'ami al-miskin. Sio hivyo tu, watakuluna turatha, mnakula urithi wa watu aklan, mlo gani? Lamma, mlo wa pupa, mlo wa kukusanya kila kitu, mnataka kuchukulia nyinyi tu. Hiyo lamma ya limu, anakusanya maanake lamma. Kwa hivyo ukitafsiri lamma kwa mlo wa kukusanya huleti maana, lakini mnakula kwa pupa, mnakula kwa nguvu, mnakula yani kwa ulaji wa nini? Ulaji wa kupindukia mipaka, akla lamma. Watuhibuna almala hubban, na mnapenda mali mapenzi ya nini? Jam, aljamma, jamma manake nyingi, jam hadhari wanasema yam, imo katika lahja ya Kihadrami yam, hadha qalil, la hadha yam, hadha yani nyingi, yani bimaana jam, jamma. Maneno mengi utaona kwamba watu wa Urduni na baadhi ya sehemu ya Saudi Arabia na wa Yemen lugha zao zinakuwa karibu sana na lugha ya asli ya Kiarabu. Kwa hivyo utaona kama mfano kharij. Kharij maana ni malipo ya mtu akifanya kazi. Zamani nakumbuka wazee wetu anaambia mwenzio yalla kharijo, yani mpe haki yake, kishafanya kazi mlipe pesa zake. Lakini nini anasema Dhulqarnain walipomwambia nani, alipomwambia nani Dhulqarnain alipomwambia na Yajuju wa Majuju kwamba nini, tutakupa kharjan ala tajalna bainana wa bainahum sadda, tutakupa nini kharj. Nini kasema kule, hata idha balagha majma al-bahrain balagha baina as-saddain wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnayn inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je tukupe ujira mali kwamba tujengee baina sisi na hawa nani, baina Yajuj na Majuj tufanyie nini sad, yani ngome ukuta, ili wasiweze kukiuka wakaja kutuua na tuonea na tudhulumu. Kharji. Sasa Waarabu taka hivi, maana lugha kharji, anajua kwamba nini kharijo, atii kharji haku, mpe nini, mpe nini malipo yake, ujira wa kazi. Kwa hivyo hapa utaona kwamba baadhi ya maneno yana asili toka zamani na yanatumika mpaka sasa. Hapa ili moja neno hili jamma, wingi, kwa wingi, watakuluna turatha aklan lamma, mnakula kwa pupa, watuhibbuna almala hubban jamman, yani hubban kathiran, kwa nini pendo la kupita kiasi. Kalla, sivyo hivyo. Hii kalla sivyo hivyo haijatosha kwamba maana ndio sivyo hivyo tu, la, sivyo hivyo. Rejea tena katika haya maneno tunasema sivyo hivyo. Mnafikiria hizi mali mlokaa mkanyang'anya warithi wenyewe maskini wanyonge, mkazila nyinyi urithi wa watu, na mnapenda hamwalishi maskini, mnaona mali ngumu hamtaki kutoa, mnapenda mali sana, Alhaakum atakathur hatta zurtumul maqabir, imekuchezeni nyinyi kukusanya mali kusanya mpaka mnafika mnakufa tena, karibu nakufa bado mko katika kukusanya tu, mnakusanya akla lamma, mlo kukusanya tu. Kwa hivyo hapa sivyo hivyo, mjue kwamba kuna kiama kesho, sivyo hivyo, mjue kuna hesabu kesho. Kalla idha dukat al-ardu dakkan dakka, maana nini?
Itapofika siku ya Kiyama, haya yote haya mmekusanya nyinyi, haya mataa ghurur haya, starehe za udanganyifu hizi, kalla, hapo ndio utapata ile kalla idha dukat al-ardu dakkan dakka. Haitakusaidia nini kunyang'anya mayatima na kula mali na kutokuwalisha maskini na mayatima, mnafikiri itakusaidia nini siku hiyo? Kalla idha dukkat al-ardu dakkan dakka, sivyo hivyo itapopigwa, itapo nini daki ya nini, kuvunja au kupiga kwa nguvu, itapopigwa ardhi, idha dukkat al-ardu dakkan dakka, vikavunjika vunjika vipande vipande. Tunaposoma katika surati Al-Haqa tunasoma nini? Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, itapopulizwa baragumu mpulizo mmoja tu, utapopulizwa mpulizo mmoja tu, wa humilat al-ardhu, humilat maana nini? Na ardhi itapo nini? Itapobebwa na kuinuliwa na kuondolewa, yote maana sawa sawa. Wa humilat al-ardhu, mfano liko boksi hapa zito, ukalichukua boksi ukalibeba katika ardhi, kisha ukalitupla mbali, umelibeba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kulivunja kwa nguvu chini kwenye ardhi. Umeliwacha, umelisukuma kwa nguvu, pum, likavunjika vunjika. Hapo ndio mfano unapata wahumilatil ardhu, kama kwamba itang'olewa, itatolewa, ikisha itafanya nini? Itapigwa mpigo mmoja tu. Mpigo namna gani? Mpigo wa kupiga pweza kwenye mchanga mpaka kalainika, mpigo wa kupiga nyundo au wa mashine wa kugonga gonga ile wanapochimba Swiss boring, ile mashine za kuchimba mashimo kwa ajili ya nini? Kutia nguzo katika foundation, La, kuvunjwa ardhi tofauti yote haya. Idha dukati ardhu dakkan dakka, itapigwa mpigo mmoja kavunjwa vipande vipande vidogo vidogo. Kalla, wa hapa nasema wa humilatil ardhu. Hebu niambie, ardhi inabebwa na ardhi imethibitishwa kutokana na nini? Kutokana na nini? Kutokana na nini? Waljibala arsaha, kutokana na nini? Jabali limekwenda limethibitisha ardhi chini, limetiwa majabali kwa ajili ya nini? Likaila nini? Isije ikakunini ikakuyumbisheni yumbisheni. Imethibitishwa kutokana na majabali au milima mnayoona imekwenda juu, basi chini imekwenda zaidi kwa ajili ya nini? Kukaa imara isiyumbe yumbe, antamida bikum, imetiwa majabali na milima, waljibala arsaha, yani majabali yamefiksi kwa ajili ya nini? Kuidhuia. Sasa haya majabali na milima siku ya siku, hebu yakang'olewa, yakapigwa mpigo mmoja tu, yakavurugwa vurugwa. Unaposoma hapa wahumilatil ardhu waljibalu fadukata, vitu vyote viwili vikanini? Fadukata hapa daka daka, sio fadukata hii katika alhaqa nasoma sasa. Wahumilatil ardhu waljibalu, imebebwa ardhi, imechomolewa, imeng'olewa, imeondolewa ardhi yake na jabali na kila kitu inapoinuliwa, alafu ikapigwa mpigo mmoja, fadukata dakatan wahida, mpigo mmoja. Allah anataka pigo miwili mitatu. Mwenye kusema kun fayakun anataka piga mino mitano, Wewe utapiga nyundo, hebu tazame, bado hajalainika, piga tena, gong gong gong, piga tena, bado kidogo, bado piga piga, hata utapiga utachoka. Na kiwa mashine zinagonga, si wanavunja majabali, wanafanya simenti na nini, au si saruji? Saruji yake wanaweza kufanya nini huko vile? Nataka kampuni yote afanyie saruji laini laini ya kuwa kama vumbi ile inaruka juu, unaweza mwisho laini wake hautaharaki pale pale, au sio? Au unaweza kuwa kama vumbi labda kiduchu, Kwa hivyo mashine zao haziwezi kuvunja mpaka zikawa nyepesi kama vumbi. Unaona vumbi unavyopita katika, ukifunga dirisha ikawa na tundu pale na jua linapiga, si unaona? Unaona vumbi au sio? Mstari wa vumbi, sio? Kwa mujibu wa ile light ya vumbi, kwa sababu vumbi ulioni, lakini mwangaza mwingi unapopenya katika tundu ndio unaona vumbi, mstari umefanya. Lakini ndio mstari ule tu vumbi, au wote mna vumbi? Wote mna vumbi. Basi wewe unaona mstari kwa sababu ile jua lina mwangaza mkubwa kuweza kukuonesha vumbi. Sasa hii, hebu niambie, binadamu anaweza kuvunja jiwe jabali likawa kama vumbi chenga zake? Kwa tunaposoma alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu nasu kalfarashi mabthus, kama vipepeo tu, watakunu aljibalu, na jabali milima itakuwa kal'in, kama mfano usufi almanfush uliotawanyika ulioruka ruka.
Na hapa tunaposema wahumilat al-ardhu wa jibalu fadukata, vyote viwili vikapigwa dakkatan wahida, mpigo mmoja tu, mpigo Allah, mpigo Allah, kila kitu inakuwa jibal kal'in al-manfush, tapigwa kabisa. Fatukat dakkatan wahida fayawma idhin waqa'at al-waqi'ah. Idha dukkat al-ardu dakkan dakka, manake nini? Fa idha ja'at as-sakha, manake nini? Manake fa idha ja'at at-tammatu al-kubra, ndio maana yote hiyo, ndio siku ya kiyama. Dakika ya nini ya kuanza kwa kiyama. Fa basi ile kuanza fa idha dukkat al-ardu dakkan dakka, bimaana kwamba nini yote ndani yake, maana kwamba kupigwa na kuvunjwa vunjwa, na kila kitu kitaondoka, kitang'olewa. Ndio kiyama kinaanza na watu kufufuliwa na kuwekwa katika ardhi ya kufufuliwa, ardhi al-mahshar ya kukusanywa. Anasema wayasalunaka anil jibal, wanakuuliza kuhusu milima. Faqul yansifuha rabbi nasfa, faqul yansifuha rabbi, Mola wangu mlezi ataivuruga vuruga nasfa, mvurugo. Ndio ile ile maana ataivuruga mvurugo, yansifuha nasfa fayadharuha qa'an safsafa. Ile milima iko wapi? Mbona imeng'oka? Mbona haipo? Ndio haipo. Ndio haipo kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya nini? Ataigonga dakikatan wahida bas, ataibakisha nini? Ardhi yote imekaa vipi? Safsafa, ardhi ataiacha tambarare, uwanda, la tara fiha iwaja wala amta, hamna iwaj, hamna mdidimio wala amta, wala hakuna nini mwinuko, yote itakuwa ardhi mahshar. Pia tunapokwenda ardhi itakuwa kama hivyo. Majabali ya nini? Milima ya nini? Kuthibitisha ardhi. Ardhi ina faida gani wakati huo? Na خلاص imekwisha kazi yake, imesha expire, ishaondoka basi, tena hakuna tena. Yaumaidhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah, siku hiyo tena watamfuata muhitaji ad-da'iya, baada ya kupigwa nufkha fi sur, itapopigwa burugumu baragumu, tupopigwa parapanda. Yaumaidhin yattabi'una ad-da'i, watamfuata muhitaji la iwaja lah, asiye na upotofu. Wa khashat al-aswat, wa khashat al-aswat, tasikia khushu za sauti, hamna sauti zenye kutoka hapo siku hiyo. Wa khashat al-aswat, na sauti zote zita nini? Zitamnyenyekea Arrahman. Wa khashat al-aswatu lirrahman, utasikia kitu huko Fala tasma'u illa hamsa. Hamsa, nasitaki kutoa sauti kwa sababu ilete maana ile hamsa. Wote watakuwa na khushuu na hofu na kumwogopa Rahman. Wa khashat al-aswat, fala tasma'u illa lirrahman, wa khashat al-aswat lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Utasikia husikii chochote ila kama nini? Kama mnong'ono mnong'ono, watu wanavyonong'onezana kwa taratibu, basi ndio basi hamsa kama hiyo tu. Yahmisu ala sahibihi, yani nini? Anamsemeza kwa sauti nyororo kabisa, nyembamba, kama mchakato tu na mnong'ono, kama nini? Mchakato na mnong'ono. Fala tasma ila hamsa. Siku hiyo yawma la tanfa'u shafaa illa man adhina lahu rahman, bas ila kwa Mwenyezi Mungu hamna shafaa ila anampa idhini Mwenyezi Mungu mpe shafaa huyo, waradhiya lahu qawla, na yule atakayeridhika na Allah. Ndio pale wajaa rabbuka almalaku safan safa, na kule pia nasema nini? La yamlikuna minhu khitaba, hawana amri ya kusema chochote, kimya. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, wataposimama ruh Jibril wal malaika wote safa, la yatakallamuna, itakuwa hapa ila hamsa tu la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman, na hapa illa man adhina lahu rahman tena basi waqala sawaba, Na watasema ya kweli tu, dhalika al-yawmul haq, siku hiyo. Kwa hivyo hapa tukirudi katika aya zetu inasema nini? Kalla idha dukatil ardu dakkan dakka. Nafikiri imefahamika uzuri. Idha dukatil ardu dakkan dakka, dakka mpigo mmoja tu. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na akaja Mola wako, rabbuka Mola wako mlezi, wal malaku na malaika wake waliojipanga safu safa, wakibeba minyororo yao. Kila malaika wa mbingu, kila mbingu baada ya mbingu, wote wanakusanyika mstari kwa mstari, kama wengine walivyosema, malaika mbingu wa mwanzo wote wasimama mstari wao, malaika wa mbingu wa pili mstari wao. Hii kauli na rai na tafsir na wenda kawasibu hivyo, lakini imetajwa hivyo kwamba nini wajaa rabbuka wal malak. Al malak malaika, malak malaika mmoja, malaika malaika wengi, malaika wengi wakiwa wengi sana hutumika ile ile sighatul mufrad wal malak. Kwa ile ile moja inakuwa ndo nyingi sana pia. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, watakuja malaika na Mola wao wajipange kwa safu. Alafu hapo tena wajia yaumaidhin bijahannam, wajia yaumaidhin bijahannam, wajia yaumaidhin bijahannam, na ikaletwa siku hiyo jahannam. Yaumaidhin, mara nyingi siku hiyo itapofika. Wajia yaumaidhin bijahannam, jia bihi biha, itapoletwa itaposogezwa. Wanaposema kule katika soma idha samaa shaqa, idha shamsu kuwirat, wa idha aljahimu uzdifat, sio waburizat aljahimu liman yara, katika naziat. Waburizat aljahimu, itasogezwa ibraz, yani kuidhihirisha mpaka ikaonekana na watu. Ibraz, waburizat aljahimu liman yara. Kadhalika aljanna. Wauzifat aljanna kwa nini? Kwa kila mtu? La, lilmuttaqina ghaira baid, haitakuwa baid, itakuwa karibu. Zote zitasogezwa. Wa idha jannatu uzdifat alimat nafsun ma ahdarat, na janna itaposogezwa na moto utaposogezwa. Idha jaat at-tamatu kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, atakumbuka binadamu yale yote aliyofanya. Na hapa inakuja pia na tunasema nini? Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burizat jahimu liman yara, na husogezwa jahimu kwa yule atakayeona, ndo pahala pake atapoingia. Tayib, hapa baadaye tunasema wajia yaumaidhin bijahannam, na italetwa jahannam siku hiyo. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu, siku hiyo atakumbuka insan, mwanadamu atakumbuka kila kitu. Yaumaidhin, siku hiyo moto ni kila kitu, memori yake inakuwa refresh, inafanywa nini? Kompyuta unaifanya nini? Unaipeleka kwa fundi apate kufanya nini? Kufuta kurefresh. Inafungua, anatoa Windows yote anatia nyingine, anafanya nini? Ana update na nini? Almuhimu memory yako yote itakuwa updated, itakuwa refreshed, itakuwa inakumbuka kila kitu, itakumbuka kila kitu. Kwa hivyo fadhamadhi yatadhakkaru linsanu ma saa, atakumbuka yale aliyoambiwa mazuri yake na mema yake. Alafu yaumaidhin yatadhakkaru linsan, siku hiyo binadamu atakumbuka kila kitu. Wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka huko anna lahu, kutamfaa nini? Kutamsaidia nini? Na kafanya amali mbovu chungu zima na moto anamsubiri. Anna lahu dhikra, faida gani atakuwa naye na kukumbuka huko? Kwa sababu tunaambiwa nyinyi, bal tu'thiruna alhayata dunya, Mnafadhilisha maisha ya duniani, wal akhiratu khairun, na ilhali maisha ya akhira ni bora zaidi, wa abqa, na yenye kuselelea na kubakia zaidi, itakuwa na muda mrefu zaidi kuliko maisha ya duniani, maisha ya milele. Kwa hivyo mtuthiruna al-ithar bil hayati dunya, mnakufadhilisha na maisha ya dunia na ilhali maisha ya akhira ni bora zaidi. Yawma yatadhakkaru al-insan. Kitu kimoja muhimu kwamba amali zako zote toka kubali wewe mpaka leo na umri wa miaka 60, 65, 70, 55, unaweza kwa mambo mengi uliyofanya katika umri wa miaka 16, 17, miaka 20 umeyasahau mengi. Mengine ukikumbusha, na wallahi usinikumbushe. Siku za ujahilia, siku zetu tukifanya maasi wala tunajifanyia hatujui, lakini sasa tunaogopa. Utaki kukumbushwa. Na mwenyewe mwingine hata yakumbuke, lakini siku hiyo ukiwafanyia brain yako refreshed, ya kila kitu utakumbuka. Mwenyezi Mungu anajalia kile ulichokifanya kiko mbele yako, na kitabu utawekewa mbele yako, wa wudhi'a alkitab, unawekwa kitabu ulizwe peji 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 peji, na kila peji muda gani unachukua? Hebu niambie, amali za masaa mawili tu utajibu vipi? Kefu kuambia siku mchana na usiku, amali zako zote, siku baada ya siku, siku baada ya siku, mwezi baada ya mwezi, mwaka baada ya mwaka, tokea kubalighi mpaka miaka 80 umri wako, au 75 au 78, 62, yoyote na ukafa na amali zako zote zimehifadhiwa katika kitabu chako. Utapewa kitabu chako. Yaumaidhin yatadhakaru linsanu, lakini atajuta, wa anna lahu dhikra, kutamsaidia nini kukumbuka huko, kutamfaa nini? Hapo tena majuto yake atasema kauli kama hii, ya laitani, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, yaqulu, atasema ya laitani, ya laiti, ya laitani, ya laiti qaddamtu li hayati, ningelijitangulizia kwa ajili ya hayati, maisha yangu, haya maisha, hayati, maisha yangu, ya leti ningelifanya amali nikatanguliza kwa ajili ya maisha yangu. Kwa sababu wa inna dara al-akhirah la hiya al-hayawan, hakika maisha ya nyumba ya akhira ya peponi huko ndio maisha hasa huko. Hayawan sio mnyama. Sasa hivi tunatumia lugha hayawan ni mnyama. Ukimwona punda unasema hadha hayawan, hadha hayawan, lakini hayawan iliyotumika katika Qur'an alhaya, maisha, na maisha yaliyokuwa yaliyofanywa makubwa na mazuri unatia an alhayawan, arrahma rehma, lakini unapotia an ikawa rahman, sighat almubalagha, arrahman mwingi wa rehma, an sighat mubalagha, الطاغية، الطاغوت، أوت، الطغيان، طغيان وطاغوت، أوت، ملك، ملكوت، ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo an na ut ni nyongeza mbili katika maneno kuonesha ukubwa wa lile jambo, sifa ile an na ut, rahma rahman, sawa. Kwa hivyo na hapa alhayawan, hayat, hayawan, yani maisha mazuri ya peponi ya milele ya muda mrefu, maisha ya starehe ya kweli, sio maisha ya tiles na ukiingia chooni harufu yote, hakuna choo huko. La yatabawaluna wala yataghawatun, hamna kwenda choo kidogo wala choo kikubwa. Wa ala Allahi yatawakkalun, sio watu hawa. Hawa ndio wanastahili nyumba kama hizo. Tena katika plani yako unataka ile unafikiria wewe, nataka pepo yangu, nyumba yangu, kasri iwe hivi, utaikuta tayari vile. Wala hutoka ukafikiria sehemu gani utaweka choo, toilet. Nataka master bedroom. Hakuna master bedroom huko, choo ndani ya chumba chako, alafu harufu ukifungua mlango harufu yote chumbani. La wallahi, hakuna choo. Kwa choo cha nini unataka? Choo cha nini? Cha flash. Hakuna kwenda chooni huko. Kwa hivyo starehe tupo, hiyo ndio hayawan manake, maisha mazuri. Ndio kwa kaambiwa yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti ningelitanguliza amali zangu kwa ajili ya maisha yangu haya ya huku peponi huko.
Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mnachoitanguliza la kheri mtakikuta kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa anasema yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, anasema laiti ningelijitangulizia kwa uhai wangu wa huko, hayat adunyawiya si chochote mbele ya hayati al-akhira, maisha ya akhira peke yake. Hapa tutasimama inshallah. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, haya zitabakia tena kwa ajili ya nataka siku moja nzima, hatutaki kuripua tu mbio mbio. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.